Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika mashindano ya kimataifa ya tuzo za kimataifa za Quran yanayotarajiwa kufanyika Februari 25 katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza wakati wa uzinduzi huo uliofanyika jijini Dar es Salaam, Waziri wa Ardhi Abdallah Ulega amesema mashindano hayo ambayo pia yatahusisha wageni kutoka nchi mbalimbali duniani yatakwenda kuchochea utalii, lakini pia mahusiano mema kati ya Tanzania na nchi hizo.
Kazi hii mnayoifanya mnaisaidia vyema serikali katika kujenga jamii imara, jamii yenye hofu na Mwenyezi Mungu, jamii ambayo kila mwanadamu anampenda mwanadamu mwenziwe, ambayo ndio msisitizo wa Qur'an.
Mwenyekiti wa tuzo za kimataifa za kuhifadhi Qur'an, Sheikh Othman Kaporo, amesema mashindano hayo yatakuwa ya aina yake ambayo pia yatahudhuriwa na maimamu wakuu wa msikiti wa Maka na Madina ambao watafika nchini kwa mara ya kwanza.
Kwa upekee kabisa kwa mwaka huu tumewapata ndugu zetu kutoka katika hukuma ya Khadimul Haramain Al-Mamlakatul Arabiyatu Saudia, wakiwa ni wamoja kati ya wadhamini wakuu watakaodhamini mashindano haya na tuzo hizi za kimataifa. Na ndio maana leo mnatuona tuko hapa na balozi wa Saudi Arabia na vile vile mkuu wa kitengo cha mahusiano na dini katika ubalozi wa Saudi Arabia wako katika hadhara hii.
Akatutaka sote kama watu wake tuwe pamoja katika kulisimamia jambo hili, kulipendezesha mpaka tuhakikishe linafikia katika malengo yaliyokusudiwa. Na kama inavyosemekana katika kauli mbiu yake tuzo zetu za mwaka huu kwamba Qur'ani na amani, basi tuendeleze katika kudumisha, kuienzi, kuisimamisha amani yetu, hususan katika mwaka huu ambao kwamba inshallah tunatarajia kufanya uchaguzi wa viongozi wetu watakaokwenda kutusimamia katika kututawalia maisha yetu kila siku.
ما أود بما أني أمثل حكومة وشعب المملكة في تنزانيا أن أنقل للمجتمع المسلم والمجتمع المسلم التنزاني والمجتمع التنزاني بشكل عموما مشاعر الأخوة والمحبة والألفة التي نكنها لهم وروابط الدم التي بيننا.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Katika kuhakikisha malengo ya serikali ya kuboresha huduma za kijamii yanakamilishwa, taasisi ya mtetezi wa mama iliyopo jijini